Yawezekana vita sawa nayo kubwa sana kwenye maisha yako, lakini vita ipo kwa ajili ya kutangaza ni yupi ameshinda, ni yupi ameshindwa. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako pambana kuwa na vita ya kushinda. Kumbuka, usipokuwa na vita hauwezi ukapata matokeo. Bila kuwa na upinzani hauwezi ukaboresha maisha yako. Bila kuwa na watu ambao wanataka wakuumize, wakushushe, hauwezi ukapanda juu. Kumbuka, upinzani, utofauti, maadui kwenye maisha ni watu wa thamani sana ambao lazima utumie kama daraja la kupanda na kufika mbali. Hapa duniani kitu cha kuogopa cha kwanza ni uoga. Unapokuwa mwoga, ina maana unasema mimi siwezi nikafanya kwa sababu sina uwezo, sina nguvu, sina ujuzi, sina pesa. Watu wengi waliofanikiwa hapa duniani sio kusema walikuwa na pesa nyingi, walikuwa na biashara kubwa, walikuwa na maisha mazuri sana, ila walikuwa na nguvu ndani yao inayowaambia kwamba una uwezo wa kuwa tofauti, una uwezo wa kufanya mambo makubwa, una uwezo wa kuinuka, kuangaza na kuwa kitu cha thamani sana kwa kutokea hapa duniani. Je, wewe unaona thamani gani kwenye maisha yako? Je, wewe unaona una nguvu gani iliyojificha ndani yako? Je, unatafakari kila siku kuja kuwa nani hapa duniani? Je, ndoto zako za kuwa mfanyabiashara zimekufa? Ndoto zako za kuwa mwanamuziki bora hapa duniani zimekufa? Ndoto zako za kuwa rubani zimeisha? Kumbuka ile ndoto yako, anza kuisimamia leo, irejelee mara moja, usiogope. Kumbuka una muda mchache wa kuishi hapa duniani, unaishi kwa mara moja. Usipoweza kuishi kwa furaha kwa sababu tu ya kutimiza ndoto yako, utakuja kuishi maisha ya majuto maisha yako yote. Leo unaposhindwa kufanya, unaposhindwa kutimiza kile kitu unachokihitaji kwenye maisha, unapozika ile ndoto yako leo, kesho uzeeni utaanza kujuta sana na kusema ningejua, huenda leo ningekuwa mtu wa tofauti. Lakini watu wengi hapa duniani wanaojuta, wanaochoka, wanaokata tamaa, wanaotamani kufa hata kabla ya kufa kwenyewe ni wale watu ambao walipuuza sauti iliyokuwa inawaambia kwamba unaweza kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu walikosa ujasiri wa kuanza, walikuwa woga wa kuanza, walikata tamaa, au muda mwingine walikatishwa tamaa na watu, basi wakaamua kuacha. Lakini leo wanajuta maisha yao yote. Lakini leo nataka usiwe ni mtu mwenye kuja kujuta hapa duniani. Nataka usije kuwa ni mtu ambaye utachoka, utakata tamaa baadaye na kusema ningejua. Kumbuka, ningejua huja mwisho wa safari. Amua kuanzisha safari yako leo, hata kama una kitu, hata kama umechoka, hata kama umekata tamaa, amua kujikongoja, shika mkongojo, amka, pigana, pambana, anza kufanya kitu kwenye maisha yako. Una nafasi moja ya kuishi hapa duniani, huna nafasi mbili, ni nafasi moja tu. Amua kuitumia vyema ikupe matokeo unayohitaji hapa duniani, usije ukajuta baadaye. Naitwa Kocha Johaness John. I love you so much. Thank you for watching.